Kesho kwa upekee wake wa siku hii. Na huyu mchezaji wakati tunamwambia bwana, sababu alikuwa kidogo yuko na mihangaiko yake, tukaambia unatakiwa uje haraka klabuni utambulishwe, unatakiwa usafiri na timu kwenda Malawi. Akashukuru sana, akasema sasa angalau, kwa sababu yeye alikuwa anajua wananchi watakuja kumuona kwenye wiki ya wananchi. Akasema asante sana viongozi, hakuna kitu nilikuwa nakisubiri kwa hamu kama kuvaa jezi ya Yanga na kuwapa furaha wana Yanga. Kwa hiki chuma immediately leo kinaingia Dar es Salaam. Leo anatua makao makuu ya Young Africans. Ndugu zangu kina Amani wanashughulikia vizuri taratibu zake, tambulisho wake, na ni maalum, zawadi maalum kwa Malawi. Wataiona. Na nyinyi waandishi wa habari mtaiona zawadi maalum ya Rais wa Young Africans na kamati yake ya utendaji kwa serikali ya Malawi kwa kushukuru na kutambua thamani ya mwaliko ambao tumeupata. Nimwambia utambulisho ni siku ya kesho, muda tutawatangazia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kipekee kabisa nishukuru serikali ya Malawi, nimshukuru Rais Lazarus Chakwera kwa kuona umuhimu wa klabu ya Young Africans kushiriki kwenye sherehe hizi. Tunajua Afrika kuna timu nyingi, wangeweza kuchagua timu moja katika huo wingi wa hizo timu, lakini walichagua ubora na huo ubora upo kwenye klabu yetu ya Yanga. Tunashukuru kwa mwaliko huu. Ni mwaliko ambao unaonyesha thamani ya klabu yetu, na sisi kama klabu ya Young Africans tumechukua wachezaji wetu wote bora ambao tutasafiri nao kwenda Malawi, lakini pia tumeongeza mchezaji mpya ambaye tutakwenda kumtambulisha kule Malawi. Tunaomba mashabiki wa mpira nchini Malawi jitokeze kwa wingi siku ya tarehe 6. Ni siku ambayo kwa kipekee kabisa uongozi wa Young Africans umewapa zawadi ya kuwapa mchezaji mpya aonekane siku hiyo. Mara nyingi player anaonekana kwenye wiki ya wananchi kama nilivyowaambia, lakini kwa heshima ya mwaliko huu na kuthamini kuja kusherehekea pamoja sherehe zenu za uhuru, chuma hiki kitaonekana siku hiyo. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi sana, na ikiwezekana tuweke rekodi nyingine ya attendance pale Malawi ya watazamaji wengi ambao wamekuja kutazama mchezo huo. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asante. Kama kuna maswali, tapokea maswali matatu, tuendelee na ratiba nyingine. Sostenes?
Sostenes Ndunguru.
Sostenes Ndunguru, upo channel gani?
GNT.
GNT. Una passport?
Passport ninayo.
Unayo?
Ndio.
Takufikiria kwenye safari ya Malawi. Swali lako ni zuri kweli kweli. Sostenes ana kitu na atafika mbali. Kuhusu swali la kwanza ambalo umeuliza la usajili, nafikiri hii inajibu yenyewe. Kama club tumesajili, nimewambia tumefunga usajili. Sasa tumefungiwa usajili gani? Labda usajili wa line. Bado tumefungiwa kusajili line. Nimewambia toka mwanzo tumefunga usajili wetu kwa maana tumeshasajili wachezaji wetu na wiki hii tunaanza kuwatambulisha. Kwa maana yake hii inajibu yenyewe kwamba hizo propaganda mnazozisikia mitandaoni ni fake tu. Kwa hilo wala hali, yani lenyewe lishajibu yani kwamba Yanga kama wameweza kusajili na usajili wameufunga. Huu usajili ambao watu wanasema Yanga amezuiwa ni usajili gani? Hii imejibu lenyewe. Kuhusu makombe, ndugu yangu, mataji na medali vitaambatana pamoja na klabu ya Young Africans mpaka Malawi. Kwanza kila mchezaji itabidi avae medali yake ya CAF. Na huyu mpya atapewa, atampa ya kwangu. Hakuna kitu cha kipekee ndugu yangu kama mnafika ugenini alafu mnawaonyesha mafanikio yenu. Waone treble yetu Ambayo tunayo, lakini pia waone medali za fainali ya CAF. Hizi ndio medali pekee nchi hii zinapatikana Young Africans peke yake. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, mafanikio ya Young Africans kuanzia wachezaji, viongozi na tuliwapata mataji yataambatana na timu kwenda Malawi kusherehekea uhuru. Kwa miaka 59 ya Malawi mwaka huu ni miaka ambayo itasindikizwa na medali za CAF. Wataingiza kwenye rekodi zao. Tulisherehekea sherehe za uhuru wa miaka 59 taifa letu tukizishuhudia pia medali za CAF ambazo Yanga wako nazo. Malawi hamna, nao wakazioni bado hizi hamna. Swali la pili kama lipo. Swali hamna.
Kuna comment YouTube ya Yanga TV anasema unahitaji Malawi kama Ulaya, kwani Malawi ni wapi? Ni mbali.
Malawi kama karibu twende. Sisi tunaondoka tarehe 5. Tunaondoka asubuhi. Kama karibu twende. Ndugu zangu niwashukuru sana na niwatakie kila la heri kwenye majukumu yenu. Kuweni tayari kwa wiki ya moto, wiki ya furaha, wiki ya bandika bandua kutoka Young Africans. Muwe na nguvu ya kutosha kwa ajili ya kuhabarisha wanachama na Watanzania mengi mazuri ambayo Young Africans anakwenda kuyafanya kuanzia siku ya leo. Asanteni sana.